Aishi Salum Manula ama unaweza kumuita Aishi Manula, kutoka kuwa kipa tegemeo hadi kuwa sawa na nyama ya nyongeza ndani ya kikosi hicho cha klabu ya Simba. Manula ni moja ya nguzo ya kikosi cha dhahabu cha Simba kilichotikisa soka la Afrika na kuandika rekodi ya kutisha na kushinda mechi nyingi za nyumbani, wakifuzu mara tatu kutinga robo fainali ya ligi ya mabingwa pamoja na robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika msimu wa 2018 2019 hadi msimu wa mwaka 2022 2023. Mbali na mafanikio hayo, Aishi Manula tangu alipojiunga na Simba akitokea pale Azam FC misimu mitano iliyopita, ameiongoza timu hiyo kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara mara 4 mfululizo na kuweka rekodi ya kuwa kipa bora mara 4 mfululizo. Pia Aishi Manula aliongoza timu ya taifa ya Taifa Stars kufuzu kwa mara ya kwanza fainali za mataifa ya Afrika AFCON 2019 Misri baada ya miaka 40 kupita. Aishi Manula alikuwa na mchango mkubwa akidaka karibu mechi zote za kusaka kufuzu kwa fainali hizo na Misri. Alidaka michezo miwili akishindwa kucheza wa mwisho kutokana na kuwa na majeruhi. Fainali za AFCON 2019 zimekuwa mwiba kwa Aishi Manula, kwani mara baada ya hizo yalianza maneno kuhusu uwezo wake uwanjani. Kelele za kiwango chake kuporomoka ama kushuka zilianza kuzungumzwa kwa ukubwa zaidi. Lakini mbali na yote pia kelele hizo zilikwenda kupigiwa msumari mkubwa zaidi na aliyekuwa kocha wa Taifa Stars enzi hizo Etienne Ndayiragije, ambaye aliamua kumwacha katika kikosi. Nafasi yake akarudishwa tena mkongwe Juma Kaseja Juma. Wakati Aishi Manula akiwa amepoteza namba Stars, alikuwa na ufalme wake pale Simba chini ya kocha Patrick Aussems, lakini hali imebadilika chini ya kocha Sven Vandenbroeck akapoteza namba licha ya kuaminika tena baadaye. Lakini pia bahati mbaya kwa Manula ni kama watu wanamsubiri akosee tu ili waweze kumpiga rungu. Akaingia katika mtego wa mechi ya dabi ya Kariakoo, mechi ya Simba na Yanga msimu uliopita, akiwa anatoka katika majeruhi, wakati wengi waliamini ya kwamba siku ile pengine angedaka Ayoub Lakred ama Ali Salim, lakini mwisho wa siku tulimuona akianza Aishi Salum Manula akala zake mabao 5 safi kabisa. Hii sio mara ya kwanza kwa Aishi Manula kuruhusu mabao 5 katika mchezo mmoja. Ilitokea hivyo dhidi ya Al Ahly, AS Vita na michezo kadha wa kadha ya ligi ya mabingwa Afrika. Safari hii alifungwa 5 na Yanga. Hii ni dhambi kubwa zaidi akawa ameifanya Aishi Manula katika soka letu. Hakuna atakayekuwa tayari kumsamehe kwa hilo bila kuangalia mazingira mengine. Jumba bovu likamdondokea tena Aishi Manula. Tangu hapo akarudi tena kikosini na mwishowe wengi walijua bado anauguza tena majeruhi yake, kumbe wenzake walikuwa na jambo lao. Unajiuliza ilikuwaje kocha kaamua kumtumia Aishi Manula dhidi ya Yanga wakati alikuwa ni mgonjwa aliyekuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu? Hilo ni swali la kujiuliza mtazamaji. Kwa kasumba klabu zetu hizi, si ajabu kuona viongozi wakilazimisha apangwe kutokana na uzoefu wake. Ni miongoni mwa sababu ambazo huwa zinazungumzika sana. Ila kwa sasa wamejiweka kando kwa hili ambalo Aishi Manula anakutana nalo. Kwa hiyo tulitegemea kwamba pia uongozi pia waweze kuweka mkakati kusema kwamba huyu kijana aendelee kuwepo, kwa sababu tunafahamu Aishi Manula kabla hajarudi kuna sintofahamu za chini ambazo inasadikika kwamba zilikuwa zinaendelea, kwa sababu pia hata kufanikiwa kwenda pre-season pamoja na wachezaji wenzake.